Japokuwa umeondoka lakini umeacha madeni, tutakutana huko. Si umetangulia, tutakuja. Akufa sio kukimbia. Yaani usife ukasema nimetoroka. Yaani kila unaloiona duniani ni deni. Kila mtu ukimwona mtu ni mchoyo ujue babu yake aliachaga deni. Kwa hiyo hiyo roho ndio inamalizia madeni ndani ya huyo. Kwa sababu Yesu alikuja kutununua, kutulipia madeni. Sasa kama alikuja kutununua, maana yake kuna madeni yanadaiwaga katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwa mfano hapa pengine kuna roho ya magomvi ilishagawekwa inawadai na bado hamjakamilisha nini malipo. Uwezo ukaiondoa. Ni kuambia tu wote ambao mnadaiwa na mjalipa madeni, kila mtu arudi mahali pake. Rudi mahali pake. Sababu lazima ulilipe. Kwa sababu ukimpokea Yesu, Yesu anakulipia. Ile roho inampiga Yesu, inamsulubisha. Anakubali. Ikishamwaga damu, biashara imeisha. Lakini kama Yesu hajakulipia, aise, utalipa kwa damu. Kwa hiyo hata kwenye yule mtu aliyesema hapa tunapouza milioni 100, unafikiri nani yule? Yule alichokuwa anakitafuta. Sema hakukipata, lakini alikuwa anakijua yeye mwenyewe. Alichokuwa anakitafuta. Kwa sababu pale yani kuna kuwa na roho inayoishi mahali hapo. Sasa zile roho huwa zina madhabahu. Kwa ile madhabahu ndio waje inaamua asubuhi waanze na nini. Kwa sababu wakati Mfalme Tengwa anaenda kupanga, si uliingia kama unapanga pale Morogoro kwenye ile nyumba. Yaani mwenye nyumba hakujua hivi. Yaani utaiboresha kiasi hicho. Alafu hakujua utanunua na utanunua na jirani utajenga gorofa. Alafu hakujua kwamba huyu mpangaji ana mpango wa kujenga na barabara. Alafu hakujua mpangaji ataihamisha CCM hapa. Yaani yeye mwenyewe hakujua CCM wote watakuwa wanapishana pale CCM. Yaani nataka nikupe udhaifu aliondoka nao Mfalme Tengwa huku na kilichoenda kutokea kule. Kwamba hii nyumba ya Kishiri ndio izuie ninachokisikia huko. Nyumba ya Kishiri izuie ninachokisikia huko. Chukueni. Huku nasikia kitu kingine. Chukueni nyumba. Akachukua nyumba. Akaenda akaanza kutembea kwa Mungu, anatembea, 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 anatembea. Huku analala chini ya box, anatembea. Sasa huku si wanajidai, si tumeteka, tumemiliki. Baada ya muda alichokitamka kikaje yani ile neno likaja likafanyaje? Yani neno, yani nataka nikuonyeshe tu kwamba kuna bidhaa haina wateja. Ndio maana nikasema mnajua maana ya hii miti kuwepo hapo. Yani wakati wewe unasema hiyo miti ni ya kwako, hiyo miti utakufa utaiacha au itakuwa inaendelea yenyewe kuenjoy maisha. Yani Mungu amewapa watu upofu ambao yani hakuna sijui nani atakuja kuuondoa. Yani kwamba wakati unasema hii dunia ni ya kwako, lakini hujui aliyeiumba na aliumba kwa sababu gani. Mimi Wakolosai 1:15-19 ilinishtua sana. Ilinishtua mno kwamba vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa njia yake na kwa kusudi lake. Kumbe unaposema huu mti ni wa kwangu, lakini Biblia inasema huu mti ni wa kwake. Huu mti ni wa kwake. Unaona? Kwa hiyo kwa maana kwamba alipopata kihela kidogo akaenda kupanga pale ule mtaa wa Osama, akapanga pale. Naona. Kwa hiyo imeenda imeenda imeenda, baadaye akainunua. Akaanza kuiboresha. Pangaji tena amekuwa mjenzi. Imeboreshwa ikaisha. Nenda nje. Bana Osama una nani? She unauza hapa? Acheni mambo ya ajabu. Hebu akaita na wapiga lipo, hebu pigeni lipo bwana. Unaona mpangaji aliyepanga huko anataka kuniletea shida. Azari piga lipo. Bana unauza? Uko serious? Chukua hela. Hela. Alivyoziona hivi. Akasema anaendelea kukaa. Akashangaa kifusi kinaingia mpaka mlangoni. Yaani kabla ya nyumba, yani malori kwanza ya vifusi kama malori 400 ya vifusi mpaka anapolala. Kumbe alikuwa anafikiri tunatania. Akaenda kupanga chumba cha jirani karibu na mchumba wake. Mfalme akamchukua mchumba wake, kamwia njoo pio huku. Jamaa alipigwa kipigo mpaka akahama.
Si aliondoka jumla pale. Yaani alivyoona mchumba wake amechukuliwa, alafu akaambiwa mchumba wake unaingia saa 12 unatoka saa 4 usiku. Yaani iko hivi, mimi nilikuwaga namwambia Yusufu pale Morogoro. Nikawa namwambia Yusufu, mimi Mungu ananiambia nisishindane na wewe. Kwa sababu gani? Hatima yangu iko kwa Mungu. Nilikuwa namwambia kabisa Yusufu, mimi siwezi kushindana hata siku hii. Hatima yangu anayo Mungu mkononi. Sema.
Manasaka.
Yaani Mfalme Tengwa alikuja pale, Yusufu alibaki anashangaa.
Wapela
Kila anapotaka kunishika hivi, zokwa, zokwa.
Halo. Sawa tuelewana Haya.
Yaani anashangaa mtu upo lakini ashikiki.
Mwana wino.
No.
Sawa.
Ghafla tukawa watu wakuu sana.
Wala
Ghafla ghafla pale tukawa watu wakuu sana. So umeelewa? Mpe kiti.
Lam.
Umeona?
Sababu kwako.
Kikombe?
Amina mama.
Bwana asifiwe nabii.
Amina ndugu yangu.
Habari za huko nyumbani?
Amina ndugu. Marhaba.
Mtae kombe.
Na hana achelewa kumbe nimewahi.
Umeelewa tena ile asili yenu bado haijafa.
Nini? Vitu.
Tuliwaambia kwamba nyinyi jamani.
Weka mkoba, unaweka kabisa hii tena nitaka kuambia toka mwanzo kwamba weka mkoba
Asili yenu haijafa.
Tuliwaambia watu saa 10 saa 12.
hapo. Unaona?
Asili yenu haijafa.
Unaona sasa? Nikaa namwambia Yusufu, Mungu anakuangalia wewe kwa jicho la majaribio. Mungu ni mkuu mno. Unaona?
Okay.
Kamwambiaje? Yaani ukitaka kumjua Mungu, muondoe kwenye akili zako. Yaani muondoe Mungu kwenye mawazo yako, ndipo utakapomjua. Kwa sababu Mungu ni mpaka usijue kesho ndipo utakapomjua Mungu. Maana Mungu kesho hayupo. Kwa sababu Mungu ni mkuu kuliko kesho yako wewe. Usimjue Mungu kwa sura hiyo. Yaani usichukue mawazo yako ukayajumlisha ukasema huyo ndo Mungu. Kabi Yusufu, ogopa sana uwepo wa Mungu. Yusufu akadharau, akapuuza, akafanya. Nikasema Yusufu, unacheza na Mungu? Yaani mimi ninamjua Mungu kuliko unavyofikiria wewe. Unaona? Kwa hiyo Mfalme Tengwa alipokuja tu pale, nikajua tayari hasira za, yaani mimi nilimuona Mfalme Tengwa ni hasira ya Mungu. Yaani wewe ndio unayejua huyu ni binadamu amekuja, lakini Mungu anakuwa na maana kwamba huyu mtu ngoja nimpeleke pale. Yaani unataka kuweka pale mapigo, lakini lile rungu langu ni nani? Umeelewa? Kwa Mfalme Tengwa akaingia pale. Alipoingia pale, Yusufu akaanza kutafuta sasa. Yaani akatafuta dokumenti za kuonyesha kwamba yeye ni mwenye haki sana. Sio, umeelewa? Mfalme Tengwa akawa, yaani yeye hakujua kwamba anachokiongea alitakiwa ajifunze habari za Mungu kabla hajauendea huo msimu. Ulikuwa ni msimu wake wa kukataliwa. Kwa sababu sisi pale Yusufu tulikuwa tunampa heshima kubwa EAGT. Ilikuwa inapigwa injili na wainjilisti wote wa huko wote walikuwa wanatoka kwake, mimi, Beula, nani na wengine. Na Mfalme Tengwa alipowekaga mkono juu yake ta, akapewa uaskofu bila kushindana. Unaona? Sasa akaiacha ile movement ya Mungu, yani akauacha ule mtembeo wa Mungu, akauendea mtembeo wa kibinadamu. Sio, umeelewa? Yani akauacha ule mtembeo wa kiungu. Ndio maana kipindi kile hivi na ulikuwa kwenye ile gari ya matangazo NK, akawa anatangaza kwamba semeni mimi ndo mchungaji. Semeni Mfalme Tengwa, Mwalimu Tengwa hana kanisa. Usifanye hivyo kwa sababu gani? Acha Mungu ndo aamue. Yaani usiingii. Yaani usione Mungu ni mzembe. Yaani usione hivi Mungu anataka kujisahau.
Karatasi hamna jina la Nabii Alpha wala Seneta Agnes kama watoto, si umeelewa? Yaani kwenye kikao hata na umo hawamo, lakini sasa wajumbe basi wa vikao kwamba waliokuwepo tarehe 27 kwenye kikao cha maamuzi kadha wa kadha hawakuandikwa kwenye zile karatasi zile za juzi, hawakuandikwa. Sasa kile kiandikio ni mpaka yani kife, yani kile ambacho kinasababisha asiandike kile, sio? Mnanielewa? Kwa sababu gani?
Hicho kwa sababu lazima asimame kama mwangalizi kwenye darubini kwamba huu wakati ni wa Bwana
Mm.
na ni msimu uliokubaliwa, ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa, ni Pentekoste ya Mungu.
Yes.
Maana Pentekoste ni miaka 50, siku 50, siku ya 49 ile saba ya saba, siku ya kwanza ya juma inaanza mwaka 50.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo kama kwenye Pentekoste, Pentekoste anapokuwa na Pentekostia, alafu hakuna mafuriko, hakuna matokeo, maana yake wale watu wasipomuuliza Petro tufanyeje, maana yake wanahitaji maneno mapya na kiunganishi kipya na msimu mpya, ili waudake ule upepo, ule nguvu ya moto, waende nayo.
Mm. Mm, sawa, sawa. Mm. Mm. Mm.
Ili sasa isiwe kwa njia ya damu na nyama umtambue ndugu yako, iwe kwa njia ya Pentekoste ambayo ni siku ya 50. Kwa hiyo kama una miaka 50 na hujatambua kusudi hili na hujui nini unapaswa kufanya, maana yake hustahili kuishi.
Mm.
Kwa sababu gani? Hujui. Kwa hiyo ndio naipa hiyo, nakupa sasa mimi msimu wake hiyo kona, kwamba hawa watoto 10 ni kwa sababu baba yao amefariki na wao ndio warithi, wamiliki.
Mm. Sawa, sawa. Mm.
Hawawezi kumiliki tu kitu, ni mpaka waweke na watoto wa kiroho. Sio, unanielewa? Sasa watoto wa kiroho lazima awepo mtu aliyepandikizwa katikati ya ndugu zao, jasusi.
Mm.
Kwa hiyo Boni ni jasusi aliyepandikizwa. Sasa jasusi ameshanunuliwa, unaelewa? Kwa hiyo anapokuwa pale kwenye ukoo hawajui watoto wa kiroho waliounganishwa kwa Mama Skola. Kwa hiyo anakuwa sio jasusi sasa aliyetimiza mission. Sio, unanielewa mpaka hapo?
Yes.
Kwa siku zinazokuja hapa patakapokuwa pakuu sana na utukufu wake, utakuta hata kwenye daftari la kudumu la vikao vyote Agnes hajawahi kusomwa wala Alfa hayumo kwenye kumbukumbu lao. Kwa hiyo hata watoto watakaokuwa, sisi labda tumeenda nchi zingine huko Burundi wapi, majina yenu yatafutika ninyi, kwa sababu hakuna mahali yameandikwa, hata na kazi zenu hazitafutika. Sasa Mungu watu kama hao hawataki. Ndio Mungu ameniambia hivi, zaa sana watoto wengi, yaani zaa sana ili nipate watoto wa damu yako, wa mbegu yako hiyo. Sasa mbegu si ya mwili, ya kiroho, ili niwamiliki kiutoto, ili niwaambie sasa na watoto 10,000. Hao watoto 10,000 ndio kanisa langu. Hao ndugu wote ni wakatae. Kwa sababu mfano huduma ya uamsho ina nani sasa? Yaani ukiachia mbali Agnes na Alfa ina nani? Kwa sababu sisi naye tumemteka tunyala. Tumemteka mahali. Ina nani?
Ni Mwamaleki.
Hamna, ni mwana lakini tumemteka. Yaani ametekwa kwa sababu ya 270.
Ah, sawa.
Maana yake asingeshiriki 270 alikuwa hayumo.
Eh.
Unaona Chazi anavyohangaika? Hayumo. Gift ya kushika 270 alikuwa anaingia na sambusa.
Ah, ah.
Anaingia ndani. Wako na kina Epi. Wanaikataa 270. Sasa ni mpaka Mzee Mande awe kitovu cha ujasusi cha kuhakikisha kwamba asitenganishe mtoto wa mwili na mtoto wa kiroho. Sura, unaona hiyo kona? Kwa sababu mimi mpaka nimekuja na budget nikasema hivi, hawa ndugu zangu, ikiwa nimepitia hata hizi kabasha za leo nikaona wajumbe wa vikao hawamo, ukiachia mbali kina Bakidile pia hawajaandikwa, lakini kwenye muktasari hata mahakamani lazima ulete mashahidi waliokaa kwenye hivyo vikao, hata kama ni jirani alikuja, mwandike, kwa sababu ipo siku watoto watakana, jirani alikuwepo shahidi. Unaona kona? Sasa najaribu tu kuisema hiyo kule, sasa siko hapo, ila niko kule kwenye ile angali. Mbona mmejitenga watumishi wa Mungu? Njooni tu tuwe pamoja. Yani ni ibada kabla ya vikao havijaanza. Tuna kaibada hapa.
Boni.
Muje tu. Baba amen amen.
Watumishi, Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amina, amina.
Heri heri.
Heri kabisa.
Sawa sawa.
Elia, eh.
Mungu ni mwema. Pole na majukumu.
Mungu ni mwema. Asante sana.
Yeah.
Leta kwa kana nenko klabu ya kidogo.
Unaona?
Ase.
Kwa sababu hali hiyo ndio inayofanya Sylvester na Bilomo wanapitia mateso magumu kwa sababu ya mama yao, kwa sababu sikuwazaa. Huyu mtoto Sylvester anapitia maisha magumu sana na Bilomo. Bilomo anapoogopa kule. Kwa nini? Sisi mambo huyu sio wa. Unaona hizo roho? Ni roho mbaya mno
Mm.
ambazo kipindi cha Yehu ni kuua kabisa kwa panga. Kama tachinja hizi mbegu, hii ni mbegu, huyu mwanamke huyu asizae, asizae. Yaani huyu hataki kuzaa. Maana atazaa roho mbaya. Sio, unanielewa? Sasa haya mambo Hatua za kiroho ndani ya mtu ambaye moyoni mwake hawezi kuubeba msimu mpya na kuupokea, anakataliwa na Mungu. Mungu anakukataaje? Yaani Mungu anakukataa, sio anakataa kwa sababu sikutaki, ila anakukataa kwa sababu hujasema tutendeje ndugu yetu. Yaani wale watu walimuuliza Petro, tufanyeje sasa? Maanake wanahitaji mwelekeo mpya wa kimwenendo na usemi na hali zao mpya, maana ni jambo jipya. Mpaka mfalme aliyeko ikulu anahitaji kumsikiza Petro anaamua nini juu ya kile kizazi. Sio, unanielewa mpaka pale? Nini na sasa ile hali inatokana na lile neno kwamba mti ni wangu, hii nyumba ni yangu, hili shamba ni langu. Lakini ile Wakolosai ambayo tumeisoma hapo kwamba vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa njia yake, kwa kusudi lake, inakukatalia wewe, inakukataa.
Yes. Mm.
Sasa ikiwa Boni ambaye ni mwangalizi wa huduma haiunganishi huduma na watoto, haunganishi watoto wa huduma na watoto wa mwili, ili watoto wa huduma wapate nafasi ya kiroho ndani ya watoto waliozaliwa kwa mwili, na watoto wa mwili mimi nimeshawakubali kuwaingiza kwenye watoto wa Mungu, watoto wa agano.
Mm.
Nimesema lazima nikomboe ardhi hii ili niwaingize watoto wao kwenye agano la Mungu, ili wamjue Mungu wa baba.
Sawa.
Sababu Mungu, hiyo ndio sifa pekee ambayo Ibrahimu alipata kwa Mungu, kwamba tumfiche Ibrahimu. Angalia ni kwa sababu gani? Sio kwa sababu ya utakatifu. Ibrahimu akati Mungu anataka kumficha, kumpa siri zake, hakusema tuje tumfiche Ibrahimu kwa sababu ni anamcha Mungu. Alisema hivyo? Inasema hivi, kwa sababu tumejua ya kwamba Ibrahimu atawafundisha watoto wake kuiendea njia ya Bwana.
Ya Bwana.
Kumbe kitendo cha Ibrahimu kutokufichwa siri kwamba Mungu anakwenda kuipiga Sodoma na Gomora kilitokana na kwamba mbinguni wamejua ya kwamba Ibrahimu atawafundisha wanaye kuiendea njia ya Bwana.
Mm. Ya Bwana.
Hiyo ndio ikampa sifa ya kuambiwa siri za mbinguni. Aya, wewe siri za mbinguni unatafuta kwenye maombi. Kumbe kitendo cha wewe kama katibu wa ukoo alafu ni mwangalizi wa huduma, kumbe ni kitovu huko, ni kama komando umewekwa hapo katikati ili ujue kuunganisha, kuwaingiza watu kwenye msimu.
Sawa sawa. Mm.
Usipofanya hivyo, maanake hutajua likupasalo, hutauliza nitendeje, tutendeje jambo hili.
Mm.
Jambo hili limenisumbua sana sana tangu juzi nilipoona ule muktasari, mbona hao watu hawajaandikwa na walikuwepo kwenye kikao cha 27? Alafu watu hao hao wameshiriki kikao na yeye cha taarifa za mbinguni kwamba huyu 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 wana roho za chura, huyu na huyu wana roho za fisi, huyu na huyu wana roho za nge, huyu na huyu wana roho za simba, waondolewe. Sasa ukija hapo, tunarudi pale kwenye gari tulipokuwa tunakuja, ni mpaka nikutengenezee platform wewe.
Sawa. Mm.
Hiyo ni ahadi yangu, nilikwambia nitakutengenezea platform ya kuongea mambo yale ambayo mambo hayo waganga sasa waliyaona.
Mm. Mm. Mm.
Sio, umeelewa? Waganga tulianzia pale sababu tujenga msingi kwa waganga wa kienyeji, ambapo waganga wa kienyeji wamejifunza mbinguni zile hatua zao.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Wamejifunza wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Sasa mbinguni ni wapi?
Mm.
Mbinguni ni kwenye makusudi ya Mungu, majira ya Mungu na neno lifaalo kwa majira yale.
Sawa. Mm. Hebu nichomeke, niwekee hii pale.
Ndio maana unasema nimejuaje? Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 inawaonyesha mamajusi, waganga. Ile nyota haikufunuka kielimu ndani ya makuhani walioko hekaluni, waliokuwa na sanduku la agano patakatifu patakatifu.
Mm.
Haikufunuka taarifa ile. Taarifa za mbinguni zilifunuka kwa waganga wa kienyeji. Kwa sababu gani? Waganga wa kienyeji wamejiweka kikusudi, yani wako ndani ya kusudi, yani wako kwenye yani kazi zao ni kuhakikisha kwamba wanakuonea ulimwengu wako usioweza kuuona wewe.
Yes.
Yani wamejiweka kwenye position kwamba sisi kazi yetu ni kuishi ulimwengu usioonekana huku.
Mm-hmm. Sawa.
Kwa hiyo akitaka kukoroga wewe bwenyenge, mganga yeji au mchawi, hahangaiki na ulimwengu wako wa nje.
Mm-mm.
Anatafuta mizimu yako, nguvu yako iko wapi, nyota yako iko wapi? Sasa Mungu, yale mambo matatu sasa, neno lililo la wakati, majira na kusudi. Kwa hiyo linaanza kusudi la Mungu, majira yake au nyakati, alafu na lile neno la wakati ule. Wewe huwezi kuvijua, makuhani hawakufahamu. Ndio Yesu akawaambia, ninyi mnajua kusoma majira ya mbingu kwamba huu ni wakati wa mvua na wakati wa jua, mbona hamzitambui nyakati kwamba huu wakati ni wa kitu gani? Kwa sababu wewe unapong'ang'ania sheria na Torati imeshageuzwa. Unaposikia Mfalme Tengwa, injili ya uamsho na mabadiliko, unafikiri ni aina gani ya mwenendo mimi nitakaoenda nao? Au unafikiri nitaenda sawa sawa na mchungaji wako alivyokulea wewe? Au unafikiri nitatembea sawa sawa na matendo ya askofu wako Lugaila aliyeko? Au unafikiri nitaishi kama anavyoishi ile kwaya? Kama ni hivyo, mabadiliko hayana maana. Unapozungumzia msimu mpya, maana yake nitaweka agano langu ndani yao, nitalitoa kwenye madhabahu ya ile patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo nitaliweka ndani yao na katikati yao nitatembea. Sio sitatembea kuu kwenye mahema, nitatembea kule ndani. Kwa hiyo utaona mtembeo unabadilika, kila kitu kinabadilika. Sasa mwenye kujua hayo ni mganga wa kienyeji, ambapo Mungu alipotaka wana wa Israeli wasilaaniwe, alienda alimtumia huyo mganga. Sio, umeelewa? Balaamu. Balaki ametoa ujira kumpa Balaamu. Balaamu naye akapokea ujira ili awalaani wana wa Israeli. Sasa Mungu hakuizuia ile laana ya Balaamu, hakuizuia kwa sababu amemtuma mhubiri akamuue. Mungu aliizuia kwa kupeleka neno kinywani mwa Balaamu. Utangoja, utakaa pale, lakini usimwambie lolote, wala watu huwezi kuwalaani. Lakini Mungu akumwambia hivi, sasa nakufanya kuwa bubu. Nitakupa mimi usemi wangu, kwa sababu ni kweli sadaka zimetolewa sawa sawa na majira yaliyowekwa, lakini neno liko wapi? Kusudi ni kuwalaani. Je, neno liko wapi la kuwalaani? Watalaaniwa hawa watu. Balaamu analo, lakini Mungu akasema hivi, sina ujanja, nimeshawaiwa na mganga huyu jamaa kishaniwahi. Sio, umeelewa? Ukisoma kitabu cha Yuda, Yuda anawasema hawa jamaa katika mambo ambayo ngoja uyaone Mungu anachosema kwenye hiyo Yuda. Anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, mstari wa 10, watu wanzia wa 10. Lakini watu hawa huyatukana mambo wasioyajua, na mambo wayatambuayo kwa asili wajiharibu kwayo, kama wanyama wasio na akili. Sasa naposema mambo wasioyajua ni kwamba mtumishi wa Mungu kutokujua kuunganisha watoto wa kiroho kwenye kusudi lililoamriwa, hajui kwamba pale yale ni matusi kuyatukana. Sasa ngoja hicho kitu kinatoka. Ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini. Unampata Kaini na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora. Kwa hiyo utaona Kaini ameanza kufanya mauaji, lakini mauaji hayo yalitokana na wivu wa kutokukubaliwa. Lakini kwa habari ya njia, angalia, ni Kaini. Kwa habari ya kosa ni Balaamu. Kwa habari ya ujira na maasi ni Kora. Si umeelewa? Sasa hapo ndipo unapata sasa ile hali ya kwamba Mungu hawezi kwenda hekaluni hata siku hii akufunulie mpango wake. Hakuna hicho kitu. Hawezi kwenda kwa makuhani, anawaendea waganga wa kienyeji. Wanajimu wakamuona, wakaona nyota, wakasema hii nyota ni ya kifalme. Haya, ukija huku kwa Balaamu ni mganga yule, lakini kosa lake mpaka anaambiwa kosa la Balaamu liko wapi? Balaamu alipokuwa mlimani alikuwa tayari Mungu ameshamkubali. Kosa la Balaamu ni kutokujua sauti ya punda na mahangaiko yake. Sio, umeelewa? Maana Bwana kwa kumzuia Balaamu asimtende Mungu dhambi ili asimuue, alisimama malaika mbele yake, lakini Balaamu hakuona. Kwa hiyo wakapambana wakishindana na punda mpaka punda akaongea ili huyu mtu aelewe. Kuna wakati Mungu anapotaka kuongea na wewe anashindwa.
Kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho hujui msimu huo ni wa nini. Inabidi Mungu mpaka anasababisha punda kuongea ujue umeshindikana. Huelewi. Huelewi. Mpaka punda anaongea. Huwezi kuona kwamba punda huyu siku zote amekuwa akikutii. Ndio punda akaanza na concept hiyo hiyo kwamba bwana wangu, siku zote nimeshawahi kufanya jambo kama hili. Ni umenipanda miaka mingapi? Je, niliwahi kukuburuza? Mbona unanipiga? Niambie kosa langu mpaka unanipiga. Je, mimi ni mpumbavu kiasi hicho tangu ujana wangu umekuwa ukinipanda huu mwaka wa 20? Punda anamwambia Balaamu. Mungu akabidi amfungue macho. Ndio akaona malaika. Sasa issue ni hiyo. Sasa aliyekuwa anaongea na punda ni nani? Mpaka punda akaongea. Sasa usishangae wana wa Israeli kutokulaaniwa. Rudi shangaa punda kuongea. Alafu nenda pale mlimani. Balaamu ameambiwa utangoja mpaka neno langu litakapokujia. Sasa hapo unakuja hapa kwamba mamajusi, alafu naenda kwa wachungaji wa wanyama. Yaani wachungaji wa wanyama kabisa ndio waliopewa taarifa. Malaika wakaenda kwa wachungaji, sio kanisani, kwa wachungaji wa wanyama. Kwa sababu gani? Anahitaji kizazi kingine kitakachomuelewa. Sio, umeelewa? Kwa sababu watu wa kwanza kutoa sadaka ni mamajusi. Uvumba na manemane na dhahabu ni mama, waganga wa kienyeji, wanajimu, wasoma nyota. Wako wapi wasoma nyota wa kiroho walio upande wa Bwana? Kwa nini hawawezi kujua majira ya Bwana? Kwa sababu gani? Hali zao za mwenendo, kuna mambo yamekuwa kama sumu. Ndio ukaanza kusema hapo wakati tunakula kwamba unajua, mfano watu wanaomiliki mabomu ya nyuklia wakitaka kukuangamiza wanapiga ile hewa. Kwa ile hewa yote ya oksijeni inanyonywa na sumu. Kwa hiyo wewe, kwa sababu wewe utaishi kwa sababu ya oksijeni. Sasa oksijeni hawaiondoi, ila wanamwaga hewa ya sumu katikati ya oksijeni. Kwa automatically unakufa tu. Sasa ni mpaka tupate watoto wengine ambao hawatokani na mwenendo wa hali hii. Yaani mpaka wazaliwe hao watoto. Sio, unanielewa? Ili wayakatae mapokeo. Mapokeo wameyakuta wapi? Kwa maaskofu, kwa baba zao, mpaka wayakatae. Ndio maana Yesu wakati wake akakita kizazi cha nyoka. Hiki ni kizazi, yaani ni watu kabisa, akiwa anaambiwa kizazi cha nyoka. Wewe unawataka wakina nani? Angalia watu wa Mungu aliowataka. Akamtuma Paulo, watu wa mataifa wasioingia kanisani, hawajui kutoa sadaka, hawajui chochote, ndio akawahitaji hao watu wa mataifa wanaoabudu mizimu. Na hata alipotaka kuwaingia, Paulo aliishi kama mganga wa kienyeji. Akasema hivi, jamani, sikilizeni, siwahukumu kwa lolote. Wakasema, unajua tumepita kwenu wakati tulikuwa tunaingia kwenye malango ya mji, tukaona kuna majina yameandikwa kule kwenye ibada za moja ya masinagogi kwa Mungu asiyejulikana. Sisi tunaabudu Mungu huyo huyo ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Je, ni kweli walikuwa wanamwabudu Mungu? Ila wanamwabudu bila kumjua. Kwani kweli walikuwa wanamwabudu Mungu aliyefanya mbingu na nchi? Ila ibidi akubali kufanana nao ili kusudi alionalo akiliingiza lipate kibali, ili kusudi la Mungu lipate kufanikiwa. Unahitaji aina ya mwenendo na aina ya maneno ili kuweza kukava huo msimu mpaka huo msimu. Sasa ukiondoka unarudisha nyuma. Sisi tumekaa hapa tangu saa 7 na sasa hivi mpaka sasa hivi hakuna wajumbe. Na unaona hiyo kitu. Sasa watumishi wa Mungu, labda ngoja niingie kwenye hiki chumba. Tulikuwa tunakuja toka Dodoma Morogoro, mtumishi wa Mungu akafunua neno akasema, unajua kitu ambacho waganga wamefaulu ni kuwaondolea hofu wateja wao na kuwapa ujasiri. Si kwamba waganga wanakupa dawa. Mganga hakupi dawa, hana dawa ya kukupa. Yaani dawa ni nini? Ndio maana Mungu akasema hivi, hakuna uchawi juu wala uganga juu ya Yakobo.
Yakobo.
Kwa nini? Si kwamba halogi, yaani analoga, lakini kule kuloga kwake huku hakutambulikani kama ni uchawi, yaani hakutambulikani, kwa sababu ule uchawi anapoupeleka kwa wale watu, wale watu wanakuwa watupu. Sasa sio kwamba wanalogwa, ila wanawekewa mifumo ya anavyoamua yeye. Yaani kulogwa ni kupewa hali nyingine ambayo wewe uijui, sio ya kwako, unawekewa. Si umeelewa? Sasa unapowekewa, unawekewaje? Unawekewa sawasawa na hii hapa. Unawekewa sawasawa na hii hapa. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18 tunaanzia 17. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Anaonyesha yeye alivyo na sisi ndio tulivyo ulimwenguni. Haya, maana yake hatulogwi, hatuchawiwi, hatui maskini ulimwenguni, maana yeye ni vitu vyote katika yote ndani ya yote. 18. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hukamilishwa katika pendo. Kwa hiyo mganga anachokifanya, kama wewe umeenda kutaka kumloga mwingine au mchawi anataka kukuloga, anachokifanya anakuondolea ujasiri ili akuloge, kwa sababu kulogwa ni kupewa hofu, bumbuazi la moyo. Haya, ukiwa jasiri ulogwi, utalogwaje? Kwa sababu sasa ujasiri ni spirit, hiyo roho inaitwa pendo. Sasa pendo halina ubaguzi, pendo halina nini, litafsiri tu, halina uchungu. Pendo alisema hii ni yangu, hii wewe hapo sio ya kwako. Pendo halina ugawanyiko, pendo alitakabali. Sawa. Sasa ile hali ndio inaitwa sasa ujasiri. Ni nini ujasiri? Ni kutokuwa na chochote wewe, yaani usiwe mtu wa kutaka kumiliki. Hapo ndipo utakapokuwa jasiri, kwa sababu wingi wa vitu vinavyokuzunguka ni hofu yako. Jinsi unavyoongeza mali ndivyo unavyozidi kuongeza hofu. Sio, unanielewa?
Na mashaka.
Hiyo kanuni ipo tu.
Na mashaka.
Unapoongeza fedha unaweka walinzi wa bunduki. Unapoongeza majengo unaweka kuta mrefu. Unaponunua magari mengi sema walinzi waongeze. Kwa jinsi unavyozidi kuwa tajiri ndivyo unavyoongeza hofu yako. Sasa Mungu kwa kulijua hilo hamaanishi usiwe na mali. Ile anamaanisha usiwe na mali kule katika ulimwengu wa roho, usiwe mmiliki. Ili usilogwe. Kwa hiyo ukikutwa katika roho na wachawi wanakuta hauna kitu unachoshika. Kwa sababu unachofanya uloge ni sababu kuna kitu umeshika. Kwa sababu ukitaka utajiri kwenda kwa waganga wanakuambia hivi, tupe mtoto ambaye umemweka moyoni. Tupe mtu ambaye unampenda nani katika familia yako, labda mke, baba, mama au mtoto wako mdogo ndio unampenda sana. Sasa usimweke moyoni. Kwa sababu gani? Mungu alipoenda kwa Ibrahimu alimtaka mtoto ambaye yuko ndani ya Ibrahimu, ambaye ni Isaka. Sasa Isaka, ili uwe tajiri, ili ufanikiwe, usiwe na hofu, mtoe huyo ili hofu ziishe. Sasa Ibrahimu naye kwa kuondoa hofu akapiga mahesabu. Yale mahesabu yakatengeneza ujasiri. Akasema hivi, Isaka anapaswa kutimiza ahadi zote ambazo Mungu ameniambia. Sasa Isaka ndo anaondoka, ahadi zitatimiaje? Akafanya mahesabu, Mungu aweza kumtoa tena katika mauti, akamleta kwa mfano. Kwa hiyo akatumia kitu ambacho ni example ili kiweze kuexist. Aliyekuwepo ana exist alikuwa ni Isaka, lakini inabidi sasa umuue Isaka ili ulete kitu kingine katika roho ukitumie. Kwa hiyo Ibrahim akatafuta vitu watoto wa rohoni ambao hawajawa huku, ndio akawafanya kuwa physical, akawaleta, ndio wameexist sasa. Akasema basi mfano huu ndio nitautumia mimi kuishi naye. Kwa hiyo Ibrahim akamchukua mtoto wa mfano akamfanya kuwa mtoto wake, akamwacha nyumbani. Alafu akamchukua mtoto aliye exist akampeleka kwenye mauti. Imeisha. Hizo hesabu nani anaweza kuzifanya? Kwa sababu kwa namna hiyo Ibrahimu hakuwa na hofu tena. Hofu maana yake nini? Alishika upanga akawa jasiri kuua. Kwa nini? Ana mtoto mwingine nyumbani kwa jinsi ya mfano. Je, tutawaenzi watoto wa mwili au ndugu wa mwili? Tunahitaji watoto wengine wa mfano ili warithi baraka pamoja na sisi, ambapo baraka hizo Yesu hakutunyima. Hakusema ni za Wayahudi tu. Akasema Ibrahimu anakuwa baba wa imani, anakuwa baba wa mataifa kwa njia ya imani, lakini mwenye mkamilifu wa kuwaleta watu wa mataifa ni Kristo, ili watu wa mataifa wawe na mandate kwamba Kristo ndio jasusi peke yake.
kama kitovu cha upatanishi, kama mwangalizi, ili awaingize watoto wa mwili walio wa mataifa, awafanye kuwa wa roho wa Ibrahimu, watoto wasio wa Ibrahimu, watoto wa roho ambao ni wa mataifa wasiotokana na Ibrahimu kama Wayahudi, awafanye kuwa watoto wa agano kama wa mwili. Si umeelewa? Sasa nani aweze kufanya kazi hiyo? Ukikosekana watu wa namna hiyo katika kila msimu, Mungu anakutoa duniani. Kwa sababu utanichelewesha, utanizuia, utanizuia. Kwa sababu gani? Kuna vitu utakuwa unavitafsiri kwamba unajua ndio haya mambo. Yaani kuna mambo yamepotoka. Unajua mimi siye kuhubiri Injili. Yaani hata hapo unaposikia nahubiri volume, yani nakupa tu kwa sababu nakupa wewe na kutafsiria wewe. Lakini ungelikuwa mkomavu, volume hiyo ningekufafanulia inavyotakiwa kukaa, kwa sababu si andiko ili uliandike, si semina ili uandike, ni mwenendo unatakiwa ugeuzwe. Yaani ulikuwa unaenda mashariki, geuka kabisa, nenda magharibi. Lakini kama ulisikia volume jana, alafu usijue kwa nje katika mwili unaitembeaje nayo, haikusaidii. Lazima igeuke. Hamnielewi? Sasa tulipokuwa pale tukasema hivi, mganga hofu anaiondoaje? Mganga anakuambia hivi, mtumishi akasema na nukuu, akasema unajua wanakuambiaje? Kaniletee kuku mwenye mapembe matatu. Sawa. Sasa sharti la kuleta kuku, utampata kuku mwenye mapembe? Sawa. Kanitafutie mbuzi mwenye madoadoa mekundu, utampata wapi? Mekundu kabisa, acha yale ya kahawia, mekundu. Sasa ukizunguka ukamkosa, unarudi kwa mganga. Mganga, nimemkosa, nifanyeje? Lete hela, weka milioni 5, mimi nitampata. Si umeelewa? Unaweka fedha. Kwa hiyo mganga alipokuwa anakwambia nenda kamtafute, alikuwa amaanishi kwamba utampata. Alikuwa anamaanisha hivi, katika hali ya kutafuta kisichokuwepo ndani yako utakuwa unajenga ujasiri. Si umeelewa? Ile hali ya kutembea katika kujenga ujasiri, wale wanaotaka kukuloga watashindwa kukuloga. Kwa sababu gani? Ujasiri umeanza kujengeka kwa sababu unatafuta dawa mbadala. Ukishatoa ile milioni 5 ukampa, unarudi nyumbani kwamba nina kinga. Si nimeshatoa milioni 5, mganga ameshanipa na dawa. Kwa hiyo ile dawa haifanyi kazi popote, na ile hela pia haifanyi kazi. Ile hela mganga naye ametumia kwa matumizi yake, kama ambavyo tu ungetumia wewe. Ila mganga alichokifanya, amekupa tumaini kwamba mimi nipo badala yako. Kwa hiyo unakuwa na mategemeo kwake. Ile hali ya kutegemea, hali ya moyo kuwa na kuwa jasiri, kile kutegemea inakufanya usikutwe. Sio, umeelewa? Lakini sasa tumia hali ya kiroho ili vitu vya ndani yako bila kuashumu kwamba kuna kitu kikubwa zaidi yako isipokuwa Mungu peke yake. Ndio maana yule tajiri alipongeza mali zile, akasema kulima siwezi, akasema nimevuna mavuno mengi, sina mahali pa kuweka ghala zangu, sina mahali pa kuweka vitu, ghala ni ndogo, nitafanyaje? Nitavunja ghala zangu, nitajenga zingine kubwa, kisha nitachukua mavuno yangu nitayaweka kwenye ghala hizi kubwa, alafu nitajiambia nafsi yangu, kuna vitu vyema vingi, kula, furahi, changamka, upendeze, basi una vitu vyema vingi umejiwekea akiba kwa miaka mingi. Kwa hiyo maana yake aliondoa hofu yeye sasa kwa Mungu, akaweka tegemeo kwenye mali. Mungu akasema haina shida. Usiku wa leo nataka roho yako. Hivi vitakuwa vya nani ambao umejipa kinga yako? Usiwe na kinga. Usitafute kinga kwa wanadamu. Sasa uwe tu, kwa sababu inafanya uwe na kinga ni ule umiliki. Sasa ondoa umiliki, ondoa haki. Hii ni haki ya watoto wa mzee Bilomo. Haki, haki, what does it mean when it's my righteous? Haki ni nini? Useme haki. Hakunaga haki. Ndio Paulo akaandika akasema hivi kwa roho wa Mungu. Sasa Paulo akasema Ibrahimu hakuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Yaani hakuna tendo Ibrahimu alilofanya ili ahesabiwe haki, ila kwa imani. Kwa hiyo haki ipatikanayo kwa sheria imebatilika. Haki ipatikanayo kwa njia ya matendo imebatilika. Unahitaji kujua msimu ambao ni nyakati. Sasa kujua nyakati, majira, unahitaji kujua kusudi.
Unahitaji na kusikia neno linasema nini kwenye kusudi hilo ili ulitimize bila kujali haki za wanadamu zinataka nini, kwa sababu zile haki zao ni za kujitengenezea. Si umeelewa? Ni haki za kujitengenezea. Ndio maana leo kuna maneno kwa Kijapani ukiyasema wewe kwa Kiswahili ni matusi. Sawa? Sasa wewe utavunja sheria kwamba umetukana kwa kuongea lile neno kwa Kiswahili, lakini kwa Kijapani ninakwambia hayo ni maji ya kunywa, lakini kwa Kiswahili ni matusi. Si umeelewa? Sasa usimhukumu Mjapani kwa lile neno ambalo ni matusi kwako. Kwako ndo unasema ni matusi, lakini kule sio matusi, kule ni unga. Sio umeelewa? Sasa usitafute hayo. Kwa sababu gani? Hakuna haki duniani, wote wamepotoka. Yaani hakuna kitu kinachoitwa haki, haipo. Haki peke yake. Ndio maana Yesu akamwambia Herode, mbweha. Kwa nini? Hakuna mwenye haki. Ukija kwa habari ya wema, akasema hakuna aliye mwema ila Baba peke yake. Basi, kwa hiyo usitafute wema, usitafute haki. Si unanielewa? Haya. Unasema palikuwa na mtu mwenye haki katika nchi ya Usi, jina lake Ayubu. Ni kweli alikuwa mtu mwenye haki aliyekuwa anamcha Bwana na kuepukana na uovu. Alikuwa anaepukana na uovu, lakini alikuwa haukatai uovu, ila alikuwa anauepuka. Lakini kwa sababu kukataa uovu ni jambo lingine na kuepukana na uovu. Kwa sababu kuepukana na uovu ni huku, huenda wanangu wametenda dhambi, sasa nahitaji kufanya haki ili wahesabiwe. Kwa hiyo anachukua ng'ombe 7 na kondoo 7, anaweka madhabahuni, anachinja kila mtoto mmoja, kondoo mmoja na mbuzi mmoja, na ni kondoo mmoja na ng'ombe mmoja, kwa watoto 7, ng'ombe 7, utakaso. Alikuwa na watakasa ili wasife, si ndio? Si ana haki? Kwani ni kumcha Mungu ndio huko? Kumcha Mungu, mwandishi aliandika kitabu cha Ayubu mwishoni, sio mwanzoni. Yaani mwanzoni hapakuwa na mwandishi, kulikuwa na matukio tu, kufa, majipu, kupigwa, nini. Mwishoni ndio Ayubu alimcha Mungu. Sio, unanielewa? Sasa huku mwanzoni Ayubu alikuwa anajitahidi kuepukana na uovu, akajikuta katika juhudi za kuepukana na uovu kama ambazo mwangalizi anazozifanya, akajikuta anaua watoto wote 7, anakimbiwa na mke na mali zote zikaisha. Alihitaji toba. Ni nani huyu atie mashauri giza, anaye maneno asiyoyajua? Ndio hiyo sasa Ayubu anasema Yuda wananena mambo wasiyojua. Ni nani huyu? Jifunge viuno basi ushindane na Mwenyezi Mungu. Ulikuwepo wakati naweka ghala za mvua? Unajua wewe samaki wote wa baharini? Mwishoni ana jamaa anasema najichukia, na akasema Bwana, mimi ni maneno yasiyoyajua. Nilikuwa nasikia habari zako kwa masikio tu, bali sasa jicho langu linakuona. Ulikuwa unasikia habari zangu kwa masikio tu. Kwa hiyo tunarudi pale kwa Alfa alipoongea kwamba yani wewe usitumie mawazo yako kumcreate Mungu. Huko ni kusikia. Yaani unatumia mawazo yako unasema hapa na hapa na hapa tayari nina Mungu. Hamna hiyo kitu. Hakuna hiyo kitu. Hakuna hata siku moja. Yaani Mungu si hivyo, wala hayuna, wala hizo kanuni hajabu, wala hazijui, wala haku. Yaani anasema hivi, mnaniabudu bure, mnanipigia makelele. Mna vinyago kwenye mioyo yenu, mmeweka wake mioyoni, mmeweka majumba mioyoni, mna vinyago. Mko mmekutana, Baba tusaidie, tusaidie Mungu biashara yangu, mavinyago. Sasa wapi na wapi? Yaani wapi na wapi hizo jitihada? Ndio ile baba kijana mmoja labda alikuwa na umri kama wa Salva. Sasa Boni labda alikuwa na nguvu, akachukua zote, Salva akakosa. Akasema ndugu yangu amechukua urithi wa baba yangu, mimi sijapata kitu. Mwambie ndugu yangu anigawie sehemu inayoniangukia. Akamwambia mpumbavu wewe, nani aliyoniweka mimi kuwa mgawanyi juu ya mali zenu? Jilindeni na choyo. Kumbe mwenye choyo sio yule aliyebeba. Wewe unayenungunika ndio mchoyo. Sasa hiyo kanuni unaijua? Yaani mwenye choyo sio yule aliyechukua. Sio, unaelewa? Yaani mwenye choyo ni yule aliyebaki, aliyelalamika. Nimekula chakula chote mimi sijamjabakizia. Wewe ndio mchoyo. Watu washapiga. Watu walishakula. Pambana na hali yako. Kinungunika wewe ndio mchoyo. Kwa hiyo Mungu hana kwamba Sasa kwa sababu hiyo ndio tofauti ya sheria na neema. Yaani kwamba hivi sheria zimehariri mambo ili uyafuate. Ndio maana kilichomuua Musa sio Mungu, kilichomuua Musa ni sheria. Sheria za haki. Kwa sababu mimi Mungu siku zote amesema mtu atakayenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta. Sasa mimi si ni mwenye haki, na siku zote nimekuwa naombea hao waovu. Kila siku Musa anaombea waovu. Sasa waovu wakanungunika, wanataka maji. Mungu akampa maelekezo, uambie mwamba, uamuru mwamba utoe maji. Kwa sababu ya haki ya kisheria alionayo Musa kwamba mbinguni anasikiwa na ana mandate zote, kila kitu amepewa, akisema jambo linakuwa. Kaambia enyi waasi, akawaita wale wanaonung'unika, waasi, njooni niwatokezeshe maji. Akaupiga mwamba mara mbili. Angalia kosa la Mungu, nani kosa la Musa. Mungu aliyomwambia hukunistahilisha kwa hawa watu. Kwa hiyo utaona kilichotumika kumwangamiza Musa ni sheria, kwa sababu sheria ya haki, haki ipatikanayo kwa njia ya sheria, ilimpa Musa mandate ya kwamba yeye ni mwenye haki, hawa ni waasi. Ikamfanya Musa aingie kwenye kosa jipya ambalo watu hawahukumiwagi katika hayo. Yaani kwenye amri za Mungu ambazo Musa alitokazo mlimani hazimo, hilo kosa halimo. Yaani hakuna sheria inasema hivi, mstahilishe, utanistahilisha mbele ya watu hawa, yaani utakuwa unanistahilisha. Hakuna hiyo, kuna sheria hivyo, kuna amri ya hivyo katika amri 10. Kwa hiyo ikawa dhambi mpya. Sio, umeelewa? Yaani hata ile dhambi ya kushika ile sanduku la agano aliloshika Uza akauawa ni dhambi mpya. Kwa hiyo kinachouaga watu sio dhambi ya zamani unazozijua. Kuna dhambi mpya ambazo huwa zinajitokezaga huku. Sasa Mungu hizo ndizo anazokuta. Anataka watu sasa wamjue hapo. Usitengeneze hizo dhambi mpya, zitakupa shida. Sasa nilikuwa naonyesha kule ndani kwa ule mwenendo sasa, haki zetu, mambo yetu sisi ni wakina. Hiyo ni mbaya sana.